Yo, ni aje ni gani? Hii ni Bongo Matukio TV, it's another time ya exclusive news. Bwana, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, yes, tumia muda huu kuweza kujiunga nasi kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification. Yo, sasa katika mastori ya town leo tunaye mwanamuziki all the way kutokea lebo ya WCB Wasafi, namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz ambaye amekuwa kwenye mitafaruko na trending nzito kwa wiki nzima. Diamond Platnumz na Zuchu walikuwa wamezinguana kidogo na sasa hivi wamepatana, so kuna trending nyingine ambayo siku ya leo tumeweza kuidaka kwenye headlines zetu. Bwana Diamond Platnumz pamoja na Gigy Money, as you know Gigy Money kama mwenyewe anavyojiita Kiki ni Gigi, usiku wa kuamkia siku ya leo, yani usiku wa jana kulikuwa kuna listening party ile ya album ya Marioo. Sasa wasanii mbalimbali waliweza kuhudhuria, lakini tuliweza kuona wasanii wakubwa wote, the three top giant kutokea hapa Tanzania pia walioalikwa, yani Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na wengineo wengi. Tuliona jinsi ambavyo party iliweza kwenda ya kusikiliza ile album ya Marioo na tulimuona Gigy Money pia akiwemo pale. So Gigi pamoja na Diamond Platnumz walionekana pamoja pale nje na mambo yalikuwa mengi sana, jinsi ambavyo watu walikuwa wakifikiri kwamba Gigi na Diamond Platnumz huenda wamegombana, lakini hawajapishana wala kugombana hivyo. Hii ilionyesha kwamba wako sawa na mambo yalikuwa ni moto mukidi mukide, mambo yalienda vizuri kabisa. So hii ishara kwamba Diamond Platnumz pamoja na Gigi hawana mabifu tena ni ishara tosha kwamba basi hata Zuchu na Gigy Money sasa hivi hawana tena matatizo. Tuliona mara kadhaa Zuchu pamoja na Gigi wakiwa wanazinguana katika namna moja nyingine, so lakini walikuwa pia wakipishana kauli na kutupiana vijembe kwenye mitandao ya kijamii, lakini this time right tumeona mambo yote yameweka sawa sawia. No.